Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kueleza uadilifu ambao kwamba unahitajika kwa mzazi kuwafanyia watoto ili watoto wapendane, ni kisa ambacho kwamba kinachosimuliwa na Nu'man ibn Bashir, asema babangu alinipa hiba zawadi. Wakati alipokuwa yuanipa zawadi, mama yangu Umratu bintu Rawaha alimwambia babangu kwamba hili zoezi lisifanyike mpaka lishuhudiwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni mwenye kutoka mama kwenda kumuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alipokuja kushuhudia zoezi la baba kumpa zawadi mwanawe, Mtume akamuuliza, afaalta hadha biwaladika kullihim, hili jambo la kupeana zawadi kwa mtoto wako umewapa na watoto wengine? Baba akasema la, sijawapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqullaha wa'dilu fi auladika, muogope Mwenyezi Mungu na ufanye uadilifu kwa watoto wako. Katika lafdhi iliyokuja, fala tushhidni idhan fa inni la ashhadu ala jawri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika riwaya kwamba usinishuhudishe kwa sababu mimi sishuhudii dhulma, sishuhudii dhulma. Bimaana ya kwamba wewe mzazi, ikiwa utaweza kuinuka kumpa mwanao mmoja zawadi na wengine usiwape, itakuwa ni jambo la makosa ambalo umelifanya. Na jambo hili ambalo kwamba unalolifanya ni kwamba litainua suhuma na chuki baina ya wale watoto. Ndipo maana Bwana Mtume Muhammad akasema, fala tushhidni idhan fa inni la ashhadu ala jawr, usinishuhudishe jambo kama hili kwa kuwa mimi sishuhudii mambo ya dhulma. Yule baba akaregesha sadaka, lakini mahalu shahid ni kwamba Bwana Mtume Muhammad amekataza kwa wazazi kuwafadhilisha watoto juu ya watoto wengine. Kwanza ni jambo la dhulma, pili ni kwamba wajenga chuki baina ya watoto wako, kukawa na nyumba ile hapana amani na hapana usalama na hapana mapenzi. Kwa hivyo kama mzazi, tunapojaliwa na watoto na Allah na watoto, basi watoto wetu tuwe ni wenye kuwapelekesha kwa malezi ya dini, na malezi ya dini ni kwamba i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Asalallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaykum wal afwa.